Kupita. Mtaalamu hawezi kupita kwenye, kwa sababu ngazi unakuwa umeshazitoa na ngazi ni za vyuma. Na tunajaribu tufuatilie na tutaendelea kuelimisha haya mambo ya biashara ya vyuma chakavu inaathiri sasa mpaka kwenye baadhi ya miradi au baadhi ya vitu muhimu, kwa sababu unaweza kukuta mwizi au mhalifu anawaza pesa zaidi kuliko thamani ya mradi au thamani ya kile kitu ambacho kinakuwa kimeundwa au kimetengenezwa.
Na pengine pia mna mpango wowote labda, maana inaonekana hao sababu ni kwa wale ambao soko lilipo ambao ndio kwenye vyuma chakavu. Pengine mna mpango wowote wa kufanya labda operation huko ama kufuatilia ile?
Ndio maana nimesema uchunguzi wa kina unafanywa. Kama wangefanikiwa kuchukua, wangepeleka wapi, kwa nani, na yeye amekuwa akifanya hiyo biashara tangu lini? Anachukua tahadhari gani? Hata kama ana leseni ya vyuma chakavu, anachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba vyuma ambavyo ni sehemu ya miradi ya serikali havifiki kwake? Masuala ya kiusalama, miradi ya TANESCO, mitambo mikubwa ya TANESCO, miradi ya maji, miradi ya reli, kote hayo ni maeneo muhimu ambayo kimsingi tunafanya ulinzi wa pamoja. Tunashirikiana na vyombo vingine vya dola, vyombo vingine vya kiusalama kuhakikisha kwamba miradi hiyo haipati athari yoyote, hata baada ya kukabidhiwa kwenye serikali au hata kabla haijakabidhiwa kwenye serikali.